Yo, ebana, breaking news ambayo tumeweza kuipata muda sio mrefu ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Fadlu Davids anaachana rasmi na klabu hiyo, na tayari mazungumzo baina yake na klabu ya Raja Athletic Club Casablanca yamekamilika tayari kwa Fadlu kuweza kuanza kazi huko nchini Morocco. Itakumbukwa Fadlu alitokea Raja kuja katika klabu ya soka ya Simba, lakini hapo awali alihudumu kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Raja Club Athletic Casablanca na akaja Simba kama head coach, na tayari amehudumu ndani ya Simba msimu mmoja, mafanikio kadhaa ikiwemo kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini watu wakategemea makubwa zaidi msimu huu kwenye Champions League na hatimaye hajaweza kufikisha timu hata hatua za awali kukamilika. Ameweza kudepart na kurejea Raja Club Athletic Casablanca kama kocha mkuu baada ya kuhudumu pale kama kocha msaidizi kwenye misimu kadhaa iliyopita. Nao imekuwa ni taarifa ya kushtusha kwa wanasimba ambao walitarajia makubwa zaidi kutoka kwa Fadlu ambaye alikabidhiwa silaha zote kwenye usajili, akaleta watu ambao amewasajili yeye na akaona watamsaidia kwenye kikosi, lakini tunaona tu mwanzo wa msimu ukianza Fadlu anatangaza kuachia ngazi na kuelekea kule Raja. Sijui changamoto gani, lakini moja ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba anasema nguvu moja iko kwa mashabiki tu wa Simba, lakini kwenye uongozi hakuna nguvu moja na kuna changamoto nyingi za kiutawala, na wengi wa viongozi hawakufurahishwa yeye kupewa rungu la usajili na tajiri Mohamed Gulam Abbas Dewji ambaye alimkabidhi Fadlu rungu la usajili, na hiyo ikaleta mpasuko mkubwa, kwani kila kiongozi alitamani yeye kusajili na kupata wachezaji wake kwa namna ambayo imekuwa ikizungumza mtandaoni. Hem, niachie comment yako, unazungumziaje Fadlu kuondoka?
Simba nguvumoja. Dadeki.